Katika makosa mawili waliokutwa nayo ya arm robbery, watuhumiwa wote watatu wafungwa miaka 30 pamoja na kuchapwa viboko. Juu ya kesi ambayo ilikuwa ina mkabili mkuu wa wilaya ya Hai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili.
Katika hukumu ya Sabaya, si tu Sabaya akahukumiwa kwenda jela peke yake, lakini bali atapigwa viboko. Kwa hiyo amehukumiwa kwenda jela pamoja na viboko. Na kwa wale ambao labda hamjui viboko vya mahakamani vinapigwaje, labda niwape picha ya jinsi ambavyo viboko hivyo vya mahakamani vinapigwa. Na viboko, kati ya viboko ambavyo vinauma kuliko viboko vyote ni viboko vya mahakamani. Viboko vya mahakamani unavyopigwa, kwanza unavuliwa nguo zote. Ukishavuliwa nguo zote, unapakwa spirit kwenye makalio yako. Baada ya kupaka spirit kwenye makalio yako, unafunikwa na tishu. Baada ya kufunikwa na tishu, sasa unapigwa viboko, yani viboko vinauma. Na ukishapigwa hivyo viboko unaweza ukatumia mwezi mmoja au miezi miwili huwezi kukalia makalio. Kwa hiyo ni kati ya adhabu ambayo sio ndogo, pia ni ya viboko. Kwa hiyo usione tu hukumu ya miaka 30 ndio hukumu kubwa kuliko viboko. Na mtu yoyote akishahukumiwa, magereza kwa sasa hivi anajitegemea. Kwa hiyo mtu yoyote akihukumiwa, kitu cha kwanza anabadilisha nguo alizonazo, atavuliwa nguo za kiraia ambazo anavaa siku zote, na baada ya hapo atavalishwa nguo za kifungwa, na baada ya hapo sasa kama atapangiwa genge lolote, tukisema genge, anapangiwa kufanya kazi yoyote ya gereza, iwe kuponda kokoto, iwe kwenda kama fundi ujenzi atakwenda kujenga na kazi mbalimbali za pale gerezani. Wakili msomi Peter Madeleka, bila shaka umerudi hapa.
Ndiyo kaka, ndiyo.
Asante sana. Naona Hamida alikuwa na swali lako italielekeza kwako, lakini nilikuwa nasimulia kidogo jinsi vile viboko vya jela vinavyopigwa. Labda unaweza pia ukasema kidogo kuhusu adhabu ya viboko, hivyo viboko vinapigwaje na kwa staili gani? Karibu.
Kwanza vile vitu viboko, viboko ni huku mtaani, vile vinaitwa michokocho. Michokocho manake nini? Michokocho ni yako maplastiki fulani hivi huwa yanatumika kuzibulia vyoo. Hivi vyoo hivi vikiziba, kama kuna mtu ashaye kuona choo kimeziba, wale jamaa wanakuja kuzibua yale mafimbo yale, yale ndio yanayotumika kuchapia hao watu kule gerezani. Kwa hiyo kwa kweli ukipigwa ile unabaki na alama. Mimi mwenyewe na alama kadhaa kwenye mwili wangu bwana. Walikuja kufanya search wale watu wa magereza wale wanaitwa KM wale kikosi maalum. Kwa hiyo wanapiga mtu yoyote bila kuzingatia kwamba anakosa ama anakosa. Lakini nimeshawashtaki mahakamani, kuna kesi inaendelea mahakama kuu. Nimewashtaki hao pamoja na hakimu ambaye aliwatuma kufanya hivyo. Labda hilo nimeshalieleza kwa kifupi.
Mimi siwezi kusema nimefurahi sana, lakini nataka niseme nchi ya aina hii ndio watu ambao tuko kwenye mageuzi au kwenye opposition tumekuwa tukitaka iwe nchi ambayo kila mtu anaweza kuwajibika kwa mambo anayoyafanya, aidha yuko madarakani au hayuko madarakani, kwa sababu leo Sabaya ametolewa kafara na watu waliomtumia, then hawako madarakani, wamemwacha, lakini tunajua wamemwacha amefungwa, lakini tunajua wapo watu waliofanya maovu kama ya Sabaya au zaidi ya Sabaya wamebaki. Wapo wakina Makonda, hakuna mtu ambaye hajui maovu ambayo Makonda alifanya. Makonda alikwenda Clouds FM, Clouds Radio akiwa na makomando wa jeshi na bunduki. Ile ni treason, kwa sababu angeweza kwenda pale akajitangaza kuwa rais wa nchi. Angeweza kwenda kwa sababu Clouds ni redio ambayo ina mtandao mpana, angewateka wale watangazaji na akajitangaza, akatangaza kima cha mishahara kipya kwa wanajeshi na akasababisha watu wakamuunga mkono, akajitangaza kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo ile ni treason, lakini analindwa na alilindwa. Wapo watu wengi sana wamepora pesa za nchi hii kama alivyosema kaka Sosopi.
Wapo watu wengi sana wametumia madaraka yao kuumiza watu, kuharibu bunge, kuharibu taasisi za serikali. Kwa hiyo wakina Sabaya wako wengi ambao bado wako ndani ya CCM, na hii itakuwa ni funzo pia kwa vijana, kwa sababu hawa vijana wapumbavu ni wengi mno, sio Sabaya peke yake. Na ujue baada ya wale vijana wa CCM wengi, wakina Happy, wakina nani yule alikuwa anakuja kuomba kazi Chadema kila siku, Jerry Muro, wakina waliona ile staili ya Sabaya kama inampa Sabaya ujiko ya kufanya maovu huku ukiwa unajitangaza. Wengi sana waliiga staili yake, na wengi sana waliamini kwamba ukiwa kama Sabaya unapata heshima, unapata kufahamika, unapata nguvu. Kwa hiyo walikuwa na cherish sana uovu wa Sabaya. Sasa leo nafikiri kidogo, hata kama bado hawajashtakiwa, nafikiri wengi watalala na viatu leo, hawatalala vizuri. Na mimi sioni sababu ya watu kufikiria kwamba kwa Sabaya kufungwa inaweza ikamsababisha mwenyekiti wetu akahukumu kesi kwamba wa balance. Chochote watakachokifanya kwa mwenyekiti, chochote watakachokifanya kwa mwenyekiti, dunia inajua na wao wanajua kwamba mwenyekiti hana makosa, hajai kufanya hayo mambo waliyompa. Kwa hiyo chochote wanachokifanya ni kujitekenya wenyewe, na eventually mwenyekiti atawashinda, hata kama waki balance wakafanya nini, na mimi hainitishi kabisa. Yaani actually ukiwa ndani kwa kuonewa, tena kwa mambo ya haki ya kupigania watu, hamna furaha unayopata kama hiyo, kwa sababu sisi tulipofungwa madereka tulikuwa naye kwanza tulipopelekwa mahabusu na siku tumefungwa, sikumbuki kama alikuwa pale. Unaona jinsi watu wanavyokupokea, mpaka askari wenyewe wanakupokea tofauti kabisa na mtu mwingine yoyote mhalifu. Kwa hiyo kwa kweli mimi bado moyo wangu unasema kwamba hivi tunavyozungumza, ilipaswa leo Makonda awe amehukumiwa na yeye, ilipaswa leo Ally Hapi awe amehukumiwa, ilipaswa yule mkuu wa mkoa aliyekuwa si wa Iringa, wa Mbeya awe ndani, ilipaswa mtu kama Homera awe ndani, na wengine wengi vijana wa CCM ambao wamesababisha maafa makubwa sana kwa watu kwa kisa cha kutofautiana kisiasa au watu kuwa tofauti na chama chao, wameumiza watu wengi sana. Kwa hiyo katikati ya giza kubwa Sabaya ametolewa kafara, lakini amekuwa funzo kwa wengine kwamba ukifanya uovu hauko safe.